Milioni 648. Ninyi mmechangia asilimia 40 ya makusanyo hayo. Mkiwa mnachimba kwa kubahatisha, mnakimbilia rashi, hamna mwongozo mzuri, lakini ndio mchango wenu huo. Hivi tukifanya utafiti eneo kubwa zaidi, ninyi mtakuwaje maisha yenu? Kwa hiyo nitaka nianze na kuambia ya kwamba malengo yetu ni tunataka ikifika mwaka 2030 twende eneo kubwa zaidi, kama eneo tudogo la utafiti asilimia 16, na haya ndio makusanyo na hii ndio faida. Hivi tukienda asilimia kubwa zaidi humu ndani kupitia ninyi wenyewe ndio mtakaokagua GGM, ninyi wenyewe ndio mtakao, na hiyo ndio dhamira kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yetu ni kuendelea kuishikilia sekta hii ya madini. Tuna asilimia 2 ambayo tumewekewa ya kodi, hatuna kipingamizi nacho mpaka leo tunalipa bila ubishi, tunalipa, isipokuwa kuna ile asilimia 1 ya ukaguzi. Hatujajua tunakaguliwa nini wachimbaji wadogo, ila tunalipa. Tunaomba hilo nalo liangaliwe, hiyo asilimia 1 ipelekwe kwa wauzaji wanaosafirisha nje.
Kama kuna uwezekano kufungiwe zile duku zinazengoza matumizi ya unit 70,000 kwa mwezi, mtu anajikadiria atapiga moto ngapi ili aweze kujibiwa umeme mwenyewe, ili tusiwe na deni na TANESCO. Kila mmoja anahitaji kulipa umeme, lakini kutokana na zile mita ni changamoto.
Sisi tunachimba kwenye maleseni za watu, hatuna cha kutusaidia, tujue sisi tunajitambuaje? Hawa wote ni wachimbaji ila hawana kitambulisho.
Biashara broker, ninaiona Tanzania mpya, ninaona viwanda vidogo vidogo na vikubwa vipya, ninaona makampuni makubwa kwa wafanyabiashara.